Chikambo sio mgeni kwenye macho yenu, uongo kweli? Sasa mimi namleta bwana wake. Aliposikia tupo huku leo siku ya pili, amekuja kuona shughuli ambayo anaifanya mke wake katika kuomba ridhaa ya kumpa sasa apeperushe bendera ya ubunge ili atusemee wananchi wa jimbo la Tunduru Kaskazini. Akasema kamwangalie mama watoto, DJ mlete mzee. Baba, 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 baba. Asante DJ.
Nakapanya hoye! Ndugu zangu, kama alivyosema msalishaji hapa, katibu wetu uenezi wa Chama cha Mapinduzi, mimi naitwa Buruhani Rai Makanje, ni kada wa Chama cha Mapinduzi na ndiye mume wa mgombea ubunge wa jimbo la Tunduru Kaskazini Sikudhani Chikambo. Ndugu zangu, nimesimama hapa, nimeambiwa nijitambulishe, lakini kwa kuwa mimi ni mgombea mwenza, ni lazima niwaombe kura, kama sivyo jamani. Lakini kabla sijafanya hivyo, nataka niwakumbushe ndugu zangu, tupo katika harakati za uchaguzi. Uchaguzi ndiye unaotoa dira ya maisha yetu ya miaka 5 ijayo. Uchaguzi sio ushabiki wa mpira, kwamba leo ukifungwa biashara ndio imeishia hapo, kama ambapo juzi Simba kafungwa, lakini pale ndio imeishia. Uchaguzi hauko hivyo. Uchaguzi unalenga maisha yetu ya kila siku. Ni lazima tuwe makini, tuache ushabiki, ushabiki ambao hauna tija kwenye maslahi ya maisha yetu. Ndugu zangu, nchi hii tulikubaliana tuwe na mfumo mvingi kwa hiari yetu wenyewe, lakini kwa asilimia ndogo sana ya wananchi ambao walitaka huu mfumo. Lakini busara ya Chama cha Mapinduzi ikaamua kuingia kwenye huu mfumo. Leo ni takriban miaka pengine 40 toka tumeingia kwenye huu mfumo, lakini vyama hivi ambavyo vimejiunga kwenye huu mfumo mpaka sasa havina dalili yoyote ya kuweza kuwasaidia wananchi wa Tanzania. Haipo. Nawaambieni hilo, ushahidi upo wazi. Vyama hivi kila siku ni kugombana tu, hata utaratibu wao wa kupata viongozi hauko sahihi. Mimi niwaulize nyie hapa kata Nakapanya, wamesababisha mgombea sio? Wamesababisha mgombea kata Nakapanya wapinzani, si ndio yule Kalikalanje? Hivi lini walifanya kura za maoni mkajua kama kuna ushindani? Niwaulize nyie, walifanya kura za maoni? Walifanya kura za maoni? Maanake vyama hivi havina chochote. Usihangaike na hivi vyama. Vyama hivi havina chochote bado. Leo wagombea urais wapo 17, 16 ni wapinzani. Lakini hebu niambieni ninyi, kama kweli mnafuatilia vyombo, yupo nani pale ambaye anaweza akapewa nchi hii akaiongoza? Yupo? Yupo? Sasa hata kwa ubunge, wewe unaposhabikia mbunge ambaye unajua kabisa hana rais, hayo matatizo ambayo anataka yatatue hapa, anampelekea nani? Anampelekea shetani? Maana kila mbunge anapeleka kwa rais wake, na sisi Chama cha Mapinduzi tunajua kwamba ndio tutakaoshinda. Rais atakuwa Mama Samia Suluhu Hassan, hana mpinzani. Wewe leo unataka kupeleka mbunge wa chama cha upinzani kwa ushabiki, aende akafanye nini? Ndugu zangu, acheni masiara. Mwenyekiti wa ushirika amesema hapa, yako mambo hapa Nakapanya yamefanyika na yako mambo yanatakiwa yafanyike.
Haya mambo ili yaweze kufanyika ni kuchagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi pekee. Hataki kubadilika. Wewe unatoka huku unaingia huku, haya ukiingia huku ukipata utakwenda kuwamikia nani? Madiwani wamesimama hapa, hao wote madiwani hapa kwenye kata zao wanashinda. Wewe peke yako unaweza kubeba bendera Nakapanya hapa? Huwezi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naombeni sana, Nakapanya inabadilika, inabadilika kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Mama Samia amefanya mambo mengi sana, lakini pia anakuja hapa, ameamua maksudi afike hapa afanye mkutano hapa. Hii yote ni kuonyesha kwamba Nakapanya ni sehemu ambayo inatambulika katika nchi hii. Tusimwangushe, tusimwangushe. Mwisho kabisa nawaombeni, niwaulizeni nyinyi akina mama, hivi ninyi akina mama mkitaka kupika chakula si mnakuwa na mafiga matatu, yakiwa mawili chakula mnapika. Tuache masiara. Ukitaka kupika chai, chai ili ijulikane ni chai, ni vitu vitatu ndugu zangu, ni maji, majani ya chai na sukari yenyewe. Ukichukua maji ukaweka majani ukaweka chumvi, hiyo ni sukari, hiyo ni chai inanyweka hiyo. Acheni, chagueni Chama cha Mapinduzi, mafiga matatu: diwani CCM, mbunge CCM, rais CCM. CCM oye! Nakapanya oye! Nashukuruni sana.
Makofi na vigelegele na mwenza kwa baba yetu CCM oye! Mama, sisi mzee ametupa imani kwamba anaijua siasa, kama kuna utakapoferi mzee atakusaidia, na ametuambia yeye mgombea mwenza, mgombea mwenza we! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nakushukuru mamangu mzee Burwani na Kanje, kada wa Chama cha Mapinduzi, mwenye
CCM safi! Nakapanya oye! Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu viongozi wote mlioko meza kuu, itifaki imezingatiwa. Kipekee naomba nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenijalia kusimama mbele yenu na niweze kusema maneno machache kabisa, na kwa ajili ya muda kuwaomba kura zenu, muendelee kuamini viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Ndugu wananchi wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wote wa kata hii ya Nakapanya, nimetambulishwa, jina langu naitwa Sikudhani Yasini Chikambo. Mimi ndio mgombea wa ubunge wa jimbo hili la Tunduru Kaskazini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Wameeleza mengi viongozi waliopita, na kwa ajili ya kujali muda naomba niseme maneno machache sana. Niwashukuru sana wagombea wenzangu ambao wamesimama hapa. Nimshukuru ndugu yangu Matindanya, ameeleza tulikotoka na tulipo na nini kifanyike. Lakini nimesikia maneno mazuri kutoka kwa kijana wetu Abduli, amesimama hapa amesema maneno yake ya kuomba kura kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Na kama alivyosema yeye, katika wakati huu wa 2025 sisi tulikuwa wagombea watano. Wengine hapa hawajajaliwa kufika, lakini tunawasiliana nao, inawezekana wakati wote na wao watafika, tutashiriki nao katika maeneo mengine. Kwa hiyo nimshukuru yeye, lakini niwashukuru wananchi nyewe kwa kuhudhuria. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitosema asante kwenu. Tumeanza mkutano saa 10, mmesimama mpaka dakika hii, mmetamani kusikia neno zuri kutoka kwa mbunge wenu na sio mwingine Sikudhani Yasini Chikambo. Ndugu wananchi, sisi kwenye chama chetu tuna utaratibu. Baada ya kura za maoni na mgombea kuteuliwa, mgombea anakabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi itakayotekelezwa kupitia serikali yake ya Chama cha Mapinduzi. Kitabu kiko pale, kimeeleza mambo mbalimbali ambayo yatatekelezwa katika kata yetu ya Nakapanya na hususa jimbo hili la Tunduru Kaskazini. Iko miradi mbalimbali ambayo imesemwa, miradi ya maji, barabara, afya, kilimo na mingine mingi tu ambayo siwezi kuisema kwa wakati huu. Lakini leo mbele yenu naomba niseme vipaumbele vichache ambavyo tunakusudia kuvifanya, ambavyo vimeeleza kwenye ilani yake Na sio vizuri kuendelea kuyasema yote kwa ajili ya muda. Nimesimama hapa leo mbele yenu, naomba niwaambie ndugu zangu, mimi nitakapochaguliwa, yako mambo mengi ambayo nitazingatia. Lakini la kwanza naomba niwaeleze akina mama wenzangu kama mama mwenzenu kuhakikisha mtandao wa maji unaendelea katika vitongoji vyetu. Nafahamu tuna shida ya maji, lakini kuna mradi mkubwa wa maji bado haujafika kwenye vitongoji vyetu. Jukumu langu mimi na mheshimiwa diwani ni kuhakikisha wakina mama katika maeneo yetu na hususa kata hii tunapata maji safi na salama kwa ajili ya huduma za kijamii. CCM safi! Lakini kama sivyo, jukumu langu lingine mimi kama vile nafahamu umuhimu wa kina mama wenzangu ni kuhakikisha wakina mama wanapata mikopo ya wajasiriamali. Naomba nifafanue kwenye eneo hili. Kupitia halmashauri yetu ya wilaya tunao utaratibu wa kila mwaka na kupitia bajeti ya halmashauri kutenga 10% kwa ajili ya mikopo ya wanawake, vijana na walemavu. Wakati wa mikopo hii ilikuwa inatolewa na halmashauri, lakini serikali iliona irekebishe baadhi ya mambo. Mikopo hii sasa inapitia benki. Lakini kama hiyo haitoshi, bado kuna usumbufu katika kupata mikopo hii. Mimi kama mama mwenzenu, jukumu langu ni kwenda kuishauri serikali kuondoa vipengele vingine vinavyoleta usumbufu kwa akina mama. CCM safi! Mama anaweza akatamani kuomba mkopo, atakwenda halmashauri, leo kalete kile, leo kalete kile, mwisho anachoka. Kwa hiyo jukumu langu mimi ni kuhakikisha na kuiomba serikali yetu ipunguze masharti. Mimi ninaamini mama akiwa na uchumi anasaidia watoto, lakini familia yote. Uongo kweli? Mama akiwa na uwezo kwenye nyumba hakuna shida. Hata watoto wetu ni wepesi sana kwenda kueleza matatizo kwa mama. Kwa hiyo jukumu langu mimi ni kuona shida za kina mama wenzangu, nikiwa na imani kwamba mkipata uchumi nyie na familia itanemeka na baba naye atanemeka, atacheza bao akiwa naamini mambo mazuri yanaendelea nyumbani. CCM safi! Lakini kama hiyo haitoshi, mimi pia ni mkulima. Nimshukuru mwenyekiti wa TAMCU amefafanua hapa. Wako wenzetu wanapita kwenye maeneo yetu na kupotosha. Sisi tuna sera kupitia serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, mfumo wa stakabadhi ghalani. Huu mfumo hata mimi nikiwa mbunge wa viti maalum nimewahi kusemea huu mfumo. Kipindi cha nyuma wakati tunaanza, inawezekana kabisa watu walikuwa wanachelewa kupata pesa yao. Mtu anaweza akaenda mjini mpaka mwezi mzima ajue anapata nini. Serikali ilisikia. Wakati huu inawezekana ndani ya wiki mtu amepata pesa yake, lakini bado haitoshi. Mimi kama mkulima na sehemu yenyewe wakulima, natamani kuendelea kuishauri serikali ifanye marekebisho ndani ya masaa 48 mtu wa mkulima au amepata pesa yake. Uongo kweli? Kwa sababu tunauza mazao yetu kwa ajili ya kujipatia kipato, lakini ziko changamoto zingine ambazo zipo kwenye mfumo. Jukumu letu kama viongozi ni kuhakikisha tunaishauri serikali kufanya marekebisho ili mfumo huu uwe rafiki kwa wakulima. Kwa hiyo kama kuna mtu mtamsikia anaupinga mfumo huo, muogopeni, ni wa kumwogopa kama ukoma, kwa sababu yeye sio msaada. Tuendelee kushauriana kurekebisha changamoto zetu, hatimaye tutaona mfumo ni mfumo rafiki kwa wakulima, lakini sio kuufuta tena. Inaleta afya zaidi. Hata wakati wa malipo pesa inaingia kwenye akaunti yako moja kwa moja, ni raha. Mwingine anaingia benki msimu wa korosho, lakini anarudi tena msimu wa mbaazi. Inaleta afya na inaleta raha. Niwaombe ndugu zangu, mkisikia maneno ya kupotosha muwaogope na msiwasikilize. CCM safi! Lakini nimalizie kwa kusema kwa ajili ya muda, maana naona kengele inalia pale kwa mgeni rasmi. Mimi nimeeleza nafasi ambazo nimepitia na viongozi wenzangu wamesema, na huwa nasema hili kwa kuwaondoa mashaka kwamba mkinipa mimi kwa wakati huu mtakuwa mmempa mtu sahihi. Mimi nimeshakuwa diwani wa viti maalum katika vipindi vinne, baraza lile la madiwani. Wakati wa mwanzo kabisa hapa diwani alikuwa marehemu Mzee Kambutu, mimi nimekuwa naye.
Kwa hiyo naifahamu halmashauri, naifahamu baraza la madiwani. Lakini kama hiyo haitoshi, nimekuwa mbunge wa viti maalumu 2015, 2020. Kwa hiyo maneno haya yote, changamoto zote mimi nafahamu kwa kuzipeleka. Niwaombe muwe na imani na mimi, lakini muwe na imani na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuhakikisha changamoto zote zilizopo zinatekelezwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini kama hiyo haitoshi, mimi kwa kupeleka na kujua changamoto hizi zikitoka kwa mheshimiwa diwani zitakuja kwangu mimi mbunge, lakini mimi nitampelekea Mama Samia. Tukiona pengine kwa njia zingine haisikii, tutalazimika kuanzisha vikoba. Mheshimiwa diwani mwanamke, mimi mbunge mwanamke na Mheshimiwa Rais mwanamke. Haitoshi kuanzisha kikoba. Kwa hiyo tutaanzisha kwa ajili ya kusaidia wananchi wetu. Na mnafahamu uzuri akina mama sisi tunasikilizana. Na akina mama sisi miongoni mwa sifa tulizokuwa nazo ni wasikivu, lakini sisi ni walezi, lakini sisi ni walimu, sisi pia ni madaktari kwenye nyumba zetu. Hata mtoto akianza kuumwa, wa kwanza kumjua ni mama. Uongo kweli? Tutamwambia baba kwamba kuna shida hii, lakini kama ilivyo kwa matatizo mengine. Kwa hiyo naomba niishie hapo, niwashukuru sana. Naomba nipige magoti, naomba kura zenu zote kwa Chama cha Mapinduzi.
CCM oye!
Chagua diwani wa CCM, chagua mbunge wa CCM, chagua rais wa CCM. Hapo vipi? Jamani, mmepenga mwiko mlapele. Asante sana.
CCM oye! Mimi nafikiri sasa baada ya kupata maneno, kupata hotuba ya mgombea wetu wa nafasi ya ubunge.